Juu mwanaume akukupenda atakupenda tu na hiyo aga yako brief kama yule ya chokora, unaona?
So mi
Niliambiwa hata nikipaka makeup bado tu sura yangu ita round off to nearest Lukako. Unaona?
nikasema.
Siwezi enda kwa mbaba mwenye ako na bibi na Chira hapa hapa nataka kuwa gay. Si anipee nini nitumie? Sasa nilikuwa nataka kumpea free match. Ndio test tu hiyo joto. But kama sijai kuwa specific na kuanga virgin kwa masikio.
Kila mtu kumpatia friendly match.
Mideyah Digital Media, smart strategy, creative delivery.
Yeah.
Ukiingia live TikTok, mostly huwa unaingia live TikTok and I always huwa na join live TikTok zako. But zile vitu ambavyo wewe huongea, watu wengi hujiuliza kama hizo vitu wewe hufanya. You know what you always talk on TikTok, right? Labda hizo vitu ambavyo unaongea ni vitu ambavyo wewe hufanya, and also how does your family take it when wakisikia ukiongea hizo vitu ambavyo huongea?
Sasa wazazi yangu kama walifeli kunisomesha, mbona comedy niking'ang'ana nao wabambane nayo? Sawa, wanasikia tu nikiwa tajiri huku wananisupport, but most of the time huwa naongea hivyo juu unapata mademu wengi kwa mtandao huwa nawaambia wasibleach. Kama sura Mungu akikuumba ukae kama mimi na Simple Boy, wewe jikubali ama ni aje? Juu pesa ni token. Hata size yetu akikuwa western alikuwa kama mimi, lakini saa hii pesa ikaingia akakuwa kama Nicki Minaj. So unapata kwa mtandao mademu wako na depression, wana bleach, wanaongeza makalio, in which I make sense. Juu mwanaume akukupenda atakupenda tu na hiyo aga yako brief kama yule ya chokora, unaona? So mimi huwa naambia mademu, nasemanga hivyo ndio mademu waone at least wajipende vile wako.
Ni kitu gani fan ashai kuambia kikakuuma sana? Yani a comment, let's say a comment akakwambia na ukasema we, hii nayo imenifikia, hata kama we iko na roho ngumu.
Niliambiwa hata nikipaka makeup bado tu sura yangu ita round off to nearest Lukako. Nikasema hey, kwisha mimi. Nikasema Mungu acha nikuwe na roho safi, mambo na sura tutatumia nikiwa na pesa.
Maybe the last time we checked, ulikuwa unaita Brian Chira pale kwenye mtandao na ulikuwa unamwambia utampea mechi ya free. Maybe what's your relationship with him?
No, wanaume Kenya ni wachache, alafu wakuwe magei. Sisi wanawake wengine tukiingia kwa mandoa za watu tunalaaniwa. Unaona, siwezi enda kwa mbaba mwenye ako na bibi na Chira hapa hapa nataka kuwa gay. Si anipee nini nitumie yake, mbona ya kuwa gay na mademu watatu na Mungu.
Mpe free match.
Sasa nilikuwa nataka kumpea free match. Ndio test tu hiyo joto. But kama Chira haja test, by the way, nilikuwa nataka test hiyo joto. I swear. Chira sasa angekuwa malaya kwa wanawake. Mimi nilikuwa nataka tu nipe friendly.
Kwani
Nilimuita friendly mpaka akachukua namba yangu hivi, tumekuwa kwa bash juzi, nikamwambia Chira nataka friendly na wewe serious. Anajigoroga. Mimi nilitaka any gay mwenye ako hapo nje akuje friendly kwangu.
kila mtu kumpatia friendly match.
Sijai kuwa specific na kuanga virgin kwa masikio. Sijai kuwa specific. Hey, but mimi wanasema Biblia inasema mkono wa kutoa inabarikiwa. Mbona mguu yangu nikipea Chira isikose kubarikiwa? Na nimemsaidia.
Or maybe still on Chira, tuliona pale alikuwa anasema anatusi watu ili ajulikane, like for relevance. Ana wewe tunaona unajituma for relevance. Maybe what can you tell him as a person?
By the way, Chira naye amezidi, ache kutukana watu. Yeye anaamka anaropoka. Nilikuwa nimengoja tu Khaligraph ndio mimi nimpashe because huwezi kuja
Maybe umekuwa kwa industry miaka ngapi?
1 year, I think ndio nimefikisha 1 year.
'Cause alikuwa anasema pale wenye wamefikisha 10 years wa retire wakae nyumbani.
Sasa wa retire na yeye mwenyewe analia kina Nyako amchangie rent. Yeye anaweza kuombea maisha yake hata na apoko peke yake. Na yeye anaishi kwa imani. Chira mwenyewe analia kila siku tutume maros ya 10 10 ndio at least alipe rent. Anakombea hata na KRG mtu amekaa 10 years. Sasa akuje kwa mtandao. Unajua shida ya Chira ni upcoming, tuseme tu kweli. Hata mimi ni upcoming, but hii ukikuja kwa mtandao niseme saa hii, oh, kina Winja watoke kwa mtandao nao ndio tuna learn. Sasa utakuwa na wa kusaidia aje? So Chira anafanya mistake. Yeye kama content imemshinda acha tu akuwe gay, juu inaweza kuwa imemkubali. Yeah, mimi ni mzuri na kitu ya kwanza mimi nimeokoka.
Na Yesu ni Bwana.
Na Yesu ni Bwana. Si ati mimi si mlevi, nikipata pesa ndalewa. Hiyo ni ukweli.
Ni pesa hauna?
Ni pesa sina. Ndio sasa nimeshikilia ibada na neno. So mimi naambia watu watu support na mimi I swear na promise sita let down. Nataka mwaka ikisha nikuwe level moja na MC Tricky kwa stage. Ndio maana kila show naenda, hata zingine spoil, but unapata nimeenda because niko na passion ya kupiga stage. Yeah.
Maybe what's the next big thing to expect kutoka kwako?
Big thing, nilikuwa nimeanza kufikiria mambo hata ya kununua pikipiki wakapandisha mafuta, mniombe.
Wameua ndoto.
But for me nasema Mr. President umefanya vizuri kupandisha mafuta pia.
Mbona?
Why? Because wanaume wa magari wajai tongoza mademu wenye tuko webamba, si kwa ubaya.
Mi kuna mwenye alisimamisha na gari yake akaniambia niitie wewe mwingine. Si unaona? Sasa akipandisha mafuta hawa wanaume tutapatana hao kwa foot na tutajuana.
Anyway, asante sana Dem wa Facebook. God bless you so much.
Thank you. Thank you, very important.
Thank you.
Tukupate wapi on media?
Mnipate kila mahali, Facebook, Twitter, YouTube, hata Nairobi Archives ukiniona wewe ni pasta.
Threads. Jina.
Sawa, bye.
Dem wa Facebook.
Sawa, thank you.
Alright.
Thank you.
Asante.